Majina yangu ni Mchungaji John Karanja, natoka Kenya. Juu ya rais wenu ambaye amefanya kazi kubwa katika kuleta maendeleo ya nchi hii, baraka juu ya viongozi wenu katika wilaya ambao wanatawala mikoa, na tunajua nchi hii inabadilishwa. Tunapotembea katika sehemu mbalimbali tunakuta kuna barabara mpya zinatengenezwa, kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa, ni kuonyesha kwamba kuna ufunguzi fulani unaofanyika katika ulimwengu wa kiroho na hata unaanza kufungua maisha ya watu. Ndio maana tulikuwa na haja sana ya kuteketeza vitu hivyo vya uchawi, kwa sababu mambo ya uchawi kitu ambayo inafanya yanaongeza mambo ya umaskini mbele ya watu. Watu wanazidi kugandamizwa, magonjwa yanagandamiza watu. Badala ya waende hospitali wapate daktari, basi kama hawana imani ya kuponywa na Mungu, si wakimbie hospitali. Madaktari wetu wako wanafanya kazi nzuri, si waende wapate uponyaji. Wengi wao wamekuwa wakijiingiza katika ushirikina, wanadanganywa, nenda uchinje hii, nenda uweke hii ndani ya nyumba. Magonjwa yamekuwa sugu, watu wanateseka, alafu watu wanasema hakuna Mungu. Tumejionea katika uwanja huu watu wakipona, tumeona waliopooza mili wakiinua mikono juu wameshapona. So ni jambo la muhimu sana kumwamini na kumtumaini huyu Yesu Kristo.
Hi there, this is Evangelist Michael Job with Sherehe za Uponyaji na Baraka, right here in Bagamoyo. We have seen amazing things since we have been here. We saw at least 7 different testimonies of healing, and it was certainly a Sherehe za Uponyaji tonight, as people were walking that couldn't walk upstairs before. There was a woman with terrible knees. There was a woman who was paralyzed on one side of her body, and she got up and she was out in the Holy Spirit on the floor. And as she got up, she was totally healed. She went to witchcrafters. They could do nothing for her. She even went to the hospital. Unfortunately, they could not do anything. But Jesus healed her tonight. We came here and God clearly spoke to us about the city of Bagamoyo, that God loves Bagamoyo and he wanted to do a great work within Bagamoyo.
Naitwa Rafaeli Mbonea Mrutu na ni mkazi wa Bagamoyo. Kuzungumzia kile ambacho kimetokea kwenye mkutano, namna ambavyo kazi za adui, kazi za shetani zimeteketezwa, namna ambavyo kazi za uchawi zimeteketezwa. Na ukitazama Bagamoyo imekuwa ikikandamizwa na nguvu za giza, hata changamoto mbalimbali zinatokea hasa. So kwa kitendo hiki cha uchawi kuchomwa kitasaidia kufungua mambo mbalimbali hapa Bagamoyo, ikiwepo elimu kupatikana baada ya uchawi kuchomwa. Tunajua wasomi wakubwa watapatikana Bagamoyo.
Naitwa Mchungaji Matayo Matthew Mwanjisi. Wito wangu kwa watu wa Bagamoyo, waipokee Injili, waiamini Injili, wawe tayari kuifuata Injili. Watafunguliwa, wataponywa, watabarikiwa.
Heri Ibrahim Dimanga. Wakristo wengi ambao wanaamini kwamba unaweza ukawa Mkristo na ukaenda pia kwa waganga wa kienyeji na vyote hivyo ukavifanya kama kana kwamba vinakaa pamoja, lakini Mungu ametupa neema ya kueleza ukweli ulimwengu kwamba hivi ni vitu viwili havichangamani, haviwezi kuwa pamoja.